Kwa jina naitwa Halima Mchomvu. Cheo changu ni Advertisement Executive, Senior Advertisement Executive. Mafunzo haya ya kuhusu afya ya akili actually amenifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui. Nilikuwa najua tu afya ya akili kuwa na stress, lakini kumbe vina mjumuiko wa mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo nimejifunza. Sio stress tu ndo inamfanya mtu awe na kuwa na, yani kutokuwa na afya ya akili. Sio stress ambavyo wengi wetu wanajua kwamba ni stress zinamfanya mtu akuwa na akili, lakini kumbe hata kutokutumia muda wa kulala unavyotakiwa inaweza ikawa mojawapo ya kuwa na shida ya afya ya akili. Actually you guys you are the best, naweza nikasema mmetoa elimu kubwa sana. Watu wengi, of course watu wengi walikuwa hawaelewi hii issue, lakini kwa mfano kwa hapa kazini watu wengi walikuwa wako nyuma sana kwa namna moja au nyingine kuelewa hichi kitu, kwa sababu kuna vingine ambavyo naweza nikasivijui, lakini naweza nikaenda deep down kwa nyie, nikawafuata, nikaingia apps, nikasoma, nikaingia kwenye scanning yenu, nikaelewa vitu tofauti tofauti, nikaelewa therapy na hii. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi na naamini tutaendelea kujuzana kwa pale ambako hatujapaelewa au sijapaelewa.